Jeshi la Israel limemuua kamanda mwingine wa Hezbollah huku kamanda mpya wa Hezbollah Naim Qassem akisema watalipiza kisasi kisichomithilika. Israel siku ya leo imesema imemuua naibu kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kundi la Hezbollah cha Radwan Force Mustafa Ahmad Shahad. Israel leo imesema imemuua naibu kamanda huyo mkuu wa kikosi hicho cha Hezbollah cha Radwan Force ambaye katika shambulizi lililofanywa katika eneo la Nabatie kusini mwa Lebanon alikuwa moja kati ya viongozi wa kundi hilo la Radwan Force katika Hezbollah. Taarifa ya jeshi la Israel imesema katika shambulizi hilo lililofanywa kwa kuongozwa na taarifa za kijasusi, jeshi la anga la Israel limemshambulia na kumuua kamanda huyo. Shahad awali alikuwa akiendesha operesheni za kikosi cha Radwan nchini Syria na kusimamia mashambulizi ya kigaidi kusini mwa Lebanon. Wakati hayo akiarifiwa, kiongozi mpya wa kundi la Hezbollah Naim Qassem amesema ataendeleza mkakati wa vita uliowekwa na mtangulizi wake Hassan Nasrallah aliyeuawa na vikosi vya Israel mwezi uliopita wakati vita kamili kati ya Israel na Hezbollah vilipozuka. Qassem amesema kwamba mauaji ya viongozi wa Hezbollah lazima yalipizwe kisasi. Ni wakati ambapo hawawezi kuvumilia juu ya Israel inavyoua raia pamoja na viongozi wake wa Hezbollah. Israel hata hivyo imeshambulia maeneo mengi ya Hezbollah. Jeshi la Israel limeshambulia maeneo zaidi ya 100 ya Hezbollah huko Lebanon katika kipindi cha siku moja. Jeshi hilo la IDF pia limesema limewaua wapiganaji kadhaa wa kundi hilo huku wanajeshi wake wakiendelea na uvamizi katika maeneo kadhaa ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Wanajeshi wa Israel wamegundua shehena kubwa za silaha, wameharibu mahandaki na kuangamiza makamanda wa Hezbollah na kuharibu mitambo ya kurusha makombora ya Hezbollah iliyokuwa imefichwa katika maeneo ya umma na yaliyolenga kuzishambulia jamii za Waisrael. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Lebanon, raia kadhaa waliuawa katika mashambulizi ya Israel. Jeshi la Israel pia limeendelea na operesheni zake kusini katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, viongozi wa kundi la Hezbollah kupitia kamanda wake mkuu Naim Qassem amesema wakati huu Hezbollah sio ile waliokuwa wanaifikiria, ni Hezbollah ya utofauti mkubwa sana ambayo itahakikisha itapambana kila upande. Kwa mujibu wa Naim Qassem anasema, hatuwezi tukavumilia kinachofanywa na Israel. Wameua ndugu zetu, wameua majirani zetu na wameua kila mtu tunayemtegemea. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wa Hezbollah. Hata hivyo, Hezbollah inatajwa kwamba ni miongoni mwa makundi ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati ambayo linapewa misaada kutoka nchini Iran. Iran inadaiwa kwamba licha ya kuendesha operation ya Oktoba mosi, lakini imesaidia kundi hili lakini na makundi mengine ya wapiganaji katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, wakati huu vita bado vingali vinaendelea baina ya kundi hilo la Hezbollah pamoja na jeshi la Israel, ambapo IDF imeapa kuhakikisha itayaondoa makundi yote ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati. Wakati huu Israel inapigana na makundi karibia matatu ikiwa ni pamoja na Hamas ambayo ipo Gaza, lakini pia Hezbollah iliyopo Lebanon na Wahouthi kutoka nchini Yemen. Lakini katika mapigano hayo raia wengi ndio wanatajwa kuuawa na wengine kujeruhiwa vibaya, lakini pia inadaiwa kwamba wengi wa raia huko Lebanon wanaelekea nchini Syria na mamia ya watu hasa katika ukanda wa Gaza wanakwama kwa ajili ya kupata chakula pamoja na maji, lakini pia na misaada mingine ya kibinadamu ikiwemo ya uhitaji wa masuala ya kiafya kutokana na Israel kuwazuia baadhi ya maafisa wa Umoja wa Mataifa ambao wanatoa misaada katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, katika baadhi ya hospitali jeshi la IDF la Israel limewateka wafanyakazi na kwamba misaada inashindikana kufanyika kutokana kwamba hakuna wenye uwezo wa kufanya hivyo. Mtazamaji wa The World News, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ya ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.